1, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, naogopeni siku ambayo mtarudi katika siku hiyo ama kwenye siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi yale ama vile ambavyo imechuma. Wahum la yudhlamun, hali ya kuwa siku hiyo hakuna atakayedhulumiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyeshea kuwa siku hiyo ni siku ngumu sana kwetu sisi. Ndio maana anaanza kwa kutuonya, kwa kutuasa siku hiyo tuiogope, kwani ni siku mbaya, siku ambayo ngumu sana. Siku hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea pahala pengine katika Sura Ash-Shu'ara aya 88 89, anasema yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mtu haitomfaa mali yake wala mtu hakitomfaa ama hatomfaa watoto wake siku hiyo, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa atakayepata manufaa siku hiyo mwenye kumjia Mwenyezi Mungu ama mwenye kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa na moyo safi. Yote tunaonyeshewa kwamba hakuna umuhimu wa muumini isipokuwa ni kwenye moyo wake. Mithali wewe ni muumini wa Kiislamu, basi una wajibu mkubwa sana wa kuweka sawa moyo wako. Kwa moyo wenye maradhi, alafu kuna moyo ambao uliokufa. Wakasema moyo uliokuwa mzima ni ule moyo ambao umetakasika, umesafika, uko sawa sawa, na sio kwa sawa tu, bali pia unakiri kwa kujibidiisha na kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda na anayaridhia. Huu ndio moyo ambao uko sawa sawa na uliokuwa safi, ambao umesalimika. Lakini moyo ambao wa pili, huu moyo wenye maradhi, ni ule moyo ambao haujatakasika na si moyo safi. Moyo huu una maradhi, maradhi yake ni ya maasi, ni moyo ambao wenye kufanya machafu. Lakini moyo huu inawezekana ukatengenezwa, ukaweka sawa, ukatibiwa, ukawa ni katika ile mioyo ambayo ilikuwa safi usalimika. Na moyo wa mwisho ni aina ya moyo ambao uliokufa. Unaambiwa kwamba ni moyo ambao unafanya maasi na haujui wao maasi, haujui sahihi, huo upo upo tu, hauwezi kutofautisha kati ya haramu na halali, huo moyo upo tu, na wala ukifanya mambo ya haramu wala huhisi, moyo umekaa tu upo kawaida. Huu ndio moyo ambao umekufa. Na watu wenye mioyo ya design kama hii ndio wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaelezea katika Qur'ani Sura al-Baqara aya ya 7, anasema khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu kapiga mihuri kwenye mioyo yao, wa ala sam'ihim, lakini pia Mungu apiga mihuri katika usikivu wao, wa ala absarihim, na Mungu apiga mihuri katika macho yao, uone wao, hawaoni sahihi wao. Khishawatun, tena wana vizibo, wala hum adhabun adhim, na watapata adhabu mbaya, adhabu kubwa sana siku ya Kiyama. Kuonyesha kuwa thamani ya muumini wa Kiislamu ipo kwenye moyo wake. Wewe ni muumini wa Kiislamu, wajibu wako kutenga nafasi kukagua moyo wako, kutengeneza moyo wako, kwani hakuna mafanikio isipokuwa wewe muumini wa Kiislamu kufanya kazi wewe mwenyewe kuweka sawa moyo wako. Tulisema nyuma, maradhi ya moyo yapo ya aina mbili. Kuna maradhi ya nje, maradhi ya ndani. Maradhi ya nje ni yale ambayo anaweza kutibu dokta na mwingine, lakini maradhi ya ndani wa kutibu ni wewe mwenyewe. Tenga muda, jiwekee utaratibu wa kujikagua nafsi yako, wa kuipima, wa kujiangalia wewe mwenyewe upo katika kundi gani. Unapofika sehemu kama hizi, unakuwa unausaidia moyo wako kuweka sawa, lakini mwenye nguvu kubwa ya kuweka sawa moyo wake ni wewe mwenyewe.
Muumini wa Kiislamu atakuja kujuta sana ikiwa anadharau na hathamini kuwa moyo ndio kiungo muhimu kwake, isipokuwa atakayekuwa na mafanikio ni yule ambaye mwenye kuuchunga, mwenye kuweka sawa moyo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuwe wenye kuitakasa mioyo yetu. Mungu ajalie tuwe kusikia maneno na kufuata yaliyo mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.